Lillah. Alhamdulillahi alfardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika iman, hii ni Ijumaa ya pili katika mwezi Jumada al-Akhirah au Jumada Thania. Baada ya mwezi huu unakuja mwezi wa Rajab, katika ile mmoja ya miezi minne mitukufu ambayo insha Allah Allah atakapotujalia tukaufikia mwezi wa Rajab taeleza utukufu wake na baadhi ya matukio ya kihistoria yaliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yaliyofanyika bayana Mtume akiwa hai, na Mtume alisema nini katika huo mwezi wa Rajab, mwezi ujao. Leo ni siku ya Ijumaa. Hii ni katika moja ya siku ambazo ni siku tukufu kuliko masiku mengine, siku ya Ijumaa. Kwa nini? Ukirejea katika Sahihu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, Abu Huraira al-Yamani radhiyallahu anhu, amefariki mwaka wa 59 Hijiria, na akiwa na hadithi kichwani alizokuwa nazo hadithi 5375. Abu Huraira ndiye ambaye anayeongoza kwa kuchukua nafasi ya kwanza, division 1.7, wa kwanza katika masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sahaba anayefuatia wapo masahaba sita, lakini kwa wanawake anayeongoza kwa wanawake wote masahaba, pamoja na sisi wanamume tumezidiwa tangu wakati ule masahaba mpaka leo, ni Mama Aisha Siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu anha, ambaye mama yetu amekufa akiwa na hadithi 2210. Amefariki mwaka wa 58 Hijiria, na aliyekuwa imam wa salatu janaza alikuwa ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, kulingana na riwayati zinavyoeleza. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema khairu yaumin tala'at alayhi shamsu yawma aljumaa au yaumul jumaa, siku bora, siku tukufu kuliko zote ambayo inayotokewa na Ijumaa ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Ijumaa. Yani jua linapochomoza, kwa mfano kesho Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, lakini Ijumaa ni siku bora sana. Jua likichomoza linachomoza katika siku bora. Kwa nini? Ijumaa ina utofauti gani? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fihi, siku hii ya Ijumaa, khuliqa Adamu alayhi salam, ndiyo siku Allah aliyemuumba Mtume Adam akawa binadamu. Wafihi, na siku hiyo ya Ijumaa, udkhila aljanna, ndiyo siku aliyoingizwa peponi. Wafihi, na siku ya Ijumaa, ukhrija minha, ndiyo siku aliyotolewa peponi kuletwa duniani, akateremkia katika mlima wa Sri Lanka, mlima unaoitwa Jabal Baba Adam, takriban kutoka chini mpaka kwenda pale alipokanyaga mzee Adam. Unyayo wake wa kwanza kukanyaga katika ardhi aliyeumba Allah ni katika mji wa Sri Lanka, alikanyaga mzee Adam alayhi salam. Wala taqumu saa illa fi yaumi aljumaa, na kiyama haitosimama isipokuwa siku ya Ijumaa.
Rawahu Muslim. Hii inaonyesha kwamba siku ya Ijumaa ni siku yenye fadhila kubwa sana na ina ubora mkubwa sana, lakini ndio siku ambayo ina kizaazaa cha kiyama, ndio siku ambayo dunia itaondoka. Tutaondoka wote, wale watakaokuwa wapo hai wataondolewa wote katika nchi zote za Ulaya, nchi zote za Asia, nchi zote za Afrika, vijijini kote, matajiri, wafalme, maraisi, wababe, mastaa, mabodyguard, wapiganaji, watu wa wrestling, watu wa musara, Waarabu wanasema wanga, wote maviewers, pamoja na wale ambao ni nani wanaopenda kuchonga chonga sana duniani wakamsahau Mungu wao, wote wataondoka siku ya Ijumaa. Huyaamini haya, subiri uone. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ina utukufu wa aina ya pekee. Hadithi ya pili, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Huraira anasema qala Rasulullah, hapa akasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, qal, amesema khairu yaumin, siku iliyokuwa bora, fihi, katika siku hiyo, talaat fihi shams, iliyotokewa na jua, ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, hii ndio siku ambayo ameumbwa mtume Adam. Wa fihi uhbita, na ndio siku ambayo aliyoletwa duniani. Wa fihi tiba alaihi, na ndio siku ambayo mtume Adam alipokelewa toba baada ya kula ule mti, siku ya Ijumaa. Wa fihi mata, na siku ya Ijumaa mtume Adam alayhi salam alikufa Ijumaa kama ya leo. Wa fihi taqumu saa, na siku ya Ijumaa ndiyo itakayosimama qiyam. Akhrajahu Abu Daud As-Sijistani rahimahullah. Qala Al-Albani rahimahullah hadithun sahih. Kwa hiyo hii siku ya Ijumaa ndio mtume Adam aliyeumbwa, ndio siku aliyoingizwa peponi, na ndio siku ambayo aliyoleta toba, na ndio siku ambayo aliyoletwa duniani, na ndio siku ambayo aliyozikwa. Lakini bado swali linakuja, ni Ijumaa ya mwaka gani? Ya mwezi gani? Bado haijapatikana dalili sahihi min masadirin mawthuqa au min fami Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Lakini mtume ametuthibitisha kwamba mtume Adam alayhi salam amefariki siku ya Ijumaa. Na katika mitaala ya standard 4 primary mpaka nadhani form 2 bado mitaala inafundisha asili ya mwanadamu ni nyani. Nyinyi manyani, manyani wenye silabasi hizi, komeni, komeni, muogopeni Mungu. Huwezi ukasema ndio siku aliyoumbwa nyani. Hamna adabu manyani wote mliotengeneza silabasi hizi ndani ya nchi na duniani. Alianzisha mtaala huu na wanaomuunga mawazo haya wote manyani. Na kuiteni mimi nyie manyani na maticha ni manyani. Hii ni haramu. Analoliumba Mungu unalibadilisha, unabadilisha wewe kwa ukafiri wako, ni haramu. Ni haramu kumwita asili ya mwanadamu nyani. Hii ni haramu. Manyani wa duniani na wahumu Tanzania, komeni, acheni ufala huu. Unamfundisha mtoto kama yule asili ya mwanadamu nyani, unamuuliza ticha, je, babu yako wewe nyani? Ticha lazima mind. Maticha acheni upuzi huu. Unamnyima mtoto marks, una lesson plan, una scheme of work, una syllabus, umemwachia assignment, homework, classwork. Mtoto amepatia, anasema asili ya mwanadamu sio nyani, kwa sababu ndio ukweli. Mwalimu unamnyima marks, wewe mwalimu ni mwizi wa haki za kibinadamu na utawekwa motoni. Fihi khuliqa Adam, ndio siku aliyeumbwa mtume Adam. Hiyo siku aliyeumbwa wapi? Akaletwa duniani, na ndio siku aliyoletwa duniani, siku ya Ijumaa. Aliletwa wapi? Aliletwa hapa Tanzania katika Olduvai. Wanasema fuvu la kwanza la mwanadamu wa kwanza limeonekana Olduvai. Upuuzi, historia potofu, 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 potofu. Naomba mnielewe hivyo. Tumechoka kudanganywa. Na kwa nini sitaki kudanganywa? Kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukiwa na la ilaha illa Allah, ukaishi na la ilaha illa Allah, huwezi kuwa fala katika dunia. Waislamu mmebadilishwa sana, mmebadilishwa sana, mnachezewa sana akili.
Ninayosema na uhakika kwenye mitandao wapo watu watakaochonga, watacomment, watasema maneno mabaya. Semeni maneno mabaya mpaka muongeze energy nyingine, lakini hamwezi kunifanya kitu. Aliyeniumba ndiyo aliyeniumba. Hii hadithi Sheikh Albani anasema hadithun sahih. Ndugu zangu katika imani, siku ya Ijumaa, hii siku ya Ijumaa ina kitu maalum, na kitu maalum. Anas ibn Malik Al-Ansari Al-Madani radhiyallahu anhu, sahaba huyu amekufa ana umri wa miaka na 30. Wajukuu zake aliyowazika wajukuu 30. Amekufa mwaka wa 93, amezikwa pale Damascus, au kwa Kiarabu anasema Dimashq. Anas ibn Malik, mtoto wa ndani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mama yake alimpeleka Anas kwa Rasulullah, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hadha Anasun yakhdumuka, huyu Anas atakusaidia kazi za hapa ndani, sio mtu wa kuhangaika wewe. Anas radhiyallahu anhu anaanza kuishi kwa Mtume ana miaka 10, na ndio maana utayaona mambo mengi mahusiano yake Mtume alivyokuwa akiishi na wake zake. Kuna masahaba maalum, kuna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Hawa watu wana mambo mengi wanayoyafahamu kuhusu namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na familia yake. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, chukueni Waislamu. Mtume anasema iltamisu saata, itafuteni saa. You starting from today, you starting from this Friday, tabda min hadhihi aljumaa, مو هو الجمعة القادم ولا التالي، لا، هذه الجمعة يا عم. أيها المسلم، أيها المسلمة، ewe Muislamu, mwanamume mwanamke, ndugu yangu, tuanze Ijumaa ya leo. Analolisema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kweli na lipo. Mtume akasema iltamisu as-saata, itafuteni saa, allati, ambayo turja fi yaumi aljumaa, inayotafutwa siku ya Ijumaa, ama inayotafutwa siku, inayosubiriwa siku ya Ijumaa, baada al-asri, inaanza baada ya alasri. Mtume akasema ila ghaibubati shams, mpaka kuzama kwa jua. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ipo katika Sunan Tirmidhi. Qala Tirmidhi rahimahullah hadithun hasan. Ndugu zangu katika imani, hii saa ina siri kubwa sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa baada ya alasiri, au kutokana na mizunguko yetu, saa 11:15 ianze. Maana hivi sasa magharibi inaingia haraka sana. Ianze saa 11:15. Kaa popote utakapokaa, usizungumze na mtu, unataka kuzungumza na Allah na kumtaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nyanyua mikono, sema ya Rab, ya Rab, ewe Allah na shida kadhaa, ewe Allah na shida kadhaa, Allah na dhiki fulani, Allah nimedhulumiwa shamba langu, Allah nimeonewa, Allah kuna mtu kapeleka fitna kazini, nimefukuzwa kazi. Allah nakuomba, Allah nakuomba umsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fanya uradi wote unaojua, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ukariri zaidi ya mara 100. Au sema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim au astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ama isome Quran utakapoona inakaribia kwenye 11:30, irfa yadayka ila samaa, nyanyua mikono yako mbinguni, wa qul ya Rab, sema ewe Allah, ya Rab, ewe Mola wangu, ya Rab, sema shida zako. Na kama upo msikitini, akija mtu kukupa mkono usimpe mkono, achana naye. Wale ambao mnapenda kuwapa wenzenu mikono msikitini, mtu yupo kwenye uradi anamenyanyua mikono, Chana naye, anazungumza na yule aliyemuumba yeye na wewe, anamtaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naomba leo ni siku ya Ijumaa ndugu zangu, ni siku nzito sana sana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna min afdali ayyamikum, hakika katika masiku bora yenu kwa wiki, yaum aljumaa, siku ya Ijumaa, fihi khuliqa Adam, ndio siku aliyoumbwa Adam, wa fihi qubida, na ndio siku aliyotolewa roho aliyofariki, wa fihi nafkha, na ndio siku ambayo litapulizwa baragumu siku ya Kiyama, wa fihi saqa, na ndio siku watu watakufa wote. Fa akthiru alayya min as-salati fihi, niswalieni kwa wingi sana enyi Waislamu, niswalieni kwa wingi sana enyi Waislamu. Fa akthiru, niswalieni kwa wingi sana enyi Waislamu. Tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini kumsalia Mtume kuna faida gani? Mtume akasema fa inna salatakum ma'rudatun alayya, sala zenu mnazoniswalia nyinyi Waislamu zinaletwa kwangu. Ma'rudatun alayya, Mwenyezi Mungu anazileta, fulani amekusalia ama umma watu wamekusalia. Mtume aliposema namna hii, masahaba wakamwambia, qalu, wakamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wa kaifa tu'radu salatuna waqad aramta au waqad balita, sala zetu zitaletwa kwako kuonyeshwa, umeshakufa na utakuwa umeshaoza, utajuaje ya Rasulullah? Qala sallallahu alayhi wasallam, inna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, amepiga marufuku ardhi zote walipozikwa mitume wa Allah kuoza. Mitume wote hawajaoza, tutakaooza ni wewe na mimi. Kuna watu mashuhuri washakufa, watu walikuwa wakorofi, jeuri, wababe, wanatembea na chawa wengi, watu wametajwa sana duniani miaka 200 iliyopita na miaka hii, wameondoka, wamekufa. Mastaa wengi wamekufa, watajiri wameondoka, mashekhe wameondoka, watu wengi wameondoka, wameshaoza. Wameacha nini? Wewe na mimi tumeacha nini? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ardhi inakuwa inapigwa marufuku kuweza kuozesha miili ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah rahimakumullah. Qala ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu katika imani, kiyama itasimama siku kama ya leo, na watakaojua kiyama ni siku imebadilika ni wale wanaokwenda kusali alfajiri, wale ambao wewe na mimi tunapita na salatu alfajiri, tutavamiwa tu. Siku ya kiyama ni nzito sana. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, mtoto atamkimbia baba na mama, mama na baba watamtelekeza mtoto. Kila mtu siku hiyo atakuwa na yake, kila mtu siku hiyo. Hivi sasa ninazungumza hapa, nipo kwenye mimbar, kuna Waislamu hawasali, wako madukani hapa. Kuna wanamume hawataki kusali, wapo madukani kwenye frame, na hawana dharura kama wanawake. Mwanamume ni aibu kusema una dharura ya kusali, ni aibu, unajitukana. Mwanamume usiseme una dharura. Halafu ni aibu, Waislamu wenzangu, Muislamu kutembea na vitu viwili ni aibu.
Si sahihi Muislamu kutembea na mkojo. Si sahihi Muislamu kutembea na mavi, hujastanji. Unaliona jitu liko smart, liko lina viewers nini, lina mavi. Jitu style linatembea na mkojo. Jitu limevaa suti, limependeza, likitembea watu wote duniani wanasimama, lina mavi, lina mkojo, lina tishu. Ni Waislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hiyo ni sura 33 aya 56. Allah anasema hakika Allah na malaika wake wanamsalia mtume kila baada ya sekundi. Enyi mliomwamini Allah na mkamwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, mkamwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi msalieni mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini faida ya kumsalia mtume? Abdullah ibn Amr ibn al-As aliyekuwa mkuu wa mkoa katika mji wa Misri mwaka 87, anaitwa Amr ibn al-As wakati wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya salatan, atakayeniswalia mimi mara moja, akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah atamswalia mtu huyu mara 10. Rawahu Muslim fi kitab as-salah, babu ma jaa fi fadli salati ala nabi, hadithi ya 384. Waislamu wenzangu, tumsalie sana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumsalia mtume kuna fadhila kubwa sana na kuna bora kila kitu. Hadithi nyingine inayofuatia, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia sahaba huyu Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra al-Qurashi al-Makki Abul Hasanain wasiru Rasulillah wa sahabati Rasulillah. Ali ibn Abi Talib anasema Mtume, al-bakhilu, jitu bakhili. Ukitaka kulijua jitu bakhili, man ni lile ambalo dhukirtu indahu, mimi Muhammad nimetajwa mbele yake, Muhammadun Rasulullah, falam yusalli alayya, akawa hakuweza kunisalia. Leo tukiwataja wachezaji wa Simba na Yanga, tukiwataja wachezaji wa Ufaransa, wa Argentina, sijui taja wachezaji wa Liverpool, sijui nani, wataje hawa watu mastaa, vigoma vya Uruguay, Kikukubata. Ukiwataja hawa unamsikia mtu anajihisi, mpaka mtu anajadili kwamba mchezaji amesajiliwa kwa pesa kadhaa. My friend, we mwenyewe una nini? Lakini anapotajwa Rasulullah hakuna mtu anayeshtuka. Katika moja ya adabu za dua, ndugu zangu, Fudala ibn Ubaid radiyallahu anhu sami'a rajulan anna Rasulullah sami'a rajulan yad'u fi salati. Siku moja Mtume alimsikia mtu anaomba dua msikitini. Walam yahmadillah ta'ala, hakuanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Walam yusalli ala nabii, hakumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah, riwaya nyingine inasema thumma da'ahu, Mtume akamwambia mwiteni. Au qala lighairi, akawaambia wengine waliokuwepo pale, idha salla ahadukum, atakaposali mmoja wenu, faliyabda bitahmidi subhana, aanze kumuhimidi Mola wake. Thumma yusalli ala nabii, kisha amsalie Mtume. Thumma yad'u ba'du bima sha, kisha amuombe Allah anachotaka. Kwa hiyo unataka kuomba dua, unaanza alhamdulillahi rabbil alamin, kisha unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kisha omba dua unayoitaka. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi fi sunanihima wa qala hadithun sahih. Abu Daud kitabu salah babu fi thawabi tasbih hadithi 1481, wa Tirmidhi fi kitabi da'awat babu du'u tujab hadithi 3475. Ndugu zangu katika imani, tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah anasema hivi kuhusu uzito wa kumsalia Mtume. Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema hivi, Inna salata ala nabii qabla ad-du'a, hakika kumsalia mtume kabla ya dua, wa fi wasatihi, na kumsalia mtume kabla ya dua katikati, wa fi akhiri, na kumsalia mtume mwisho wa dua, min aqwa al-asbab, ni miongoni mwa sababu muhimu sana, allati yurja biha ijabatu sair dua, ambayo ni sababu ya kupokelewa dua. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema ukimsalia mtume mwanzo wa dua au katikati au mwisho, ni kwamba umeshaweka sababu, yani inapandisha chati kwa Mwenyezi Mungu dua kuweza kupokelewa. Maneno haya yapo katika Iqtida'u Siratul Mustaqim limukhalafati ashabil jahim, ukurasa yani ni mujalladi wa pili, ukurasa 249. Ndugu zangu katika imani, na kwenda kwa mwanachuoni huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi rahimahullah, amezaliwa mwaka 1115 Hijiria na amefariki mwaka 1206, ambayo ilikuwa ni sawa na mwaka 1703. Na Muhammad Abdul Wahhab anasema hivi: watusannu salatu ala nabii, Waislam ni sunna kumsalia mtume fi ghairi sala, nje ya swala, watataakadu taakudan kathira. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema imesisitizwa msisitizo mwingi inda dhikri, anapotajwa mtume aswaliwe. Akasema wa fi yaumi aljumaa, lakini siku ya Ijumaa, wa lailati, na usiku wake, tumsalie sana mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno nayapata katika kitabu chake kinachoitwa Adabu almashi ila salah, ukurasa 49, chapa ya Daru Tuwaiq linashr wa tawzi', chapa 1428, at-tab'atu athaniya. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akaongeza maneno akasema, wa yukthiru salata ala nabii fi yaumiha wa lailatiha, Muislam anatakiwa amswalie sana mtume siku ya Ijumaa na usiku ya Ijumaa, yani Alhamisi ya jana kuamkia leo, Muislamu anatakiwa amswalie sana mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimalize hadithi mbili. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume anasema ma min ahadin yusallimu alayhi, hapana muislamu yoyote atakayeniswalia mimi mtume, illa radda Allahu alayya ruhi, Allah ananirejeshea mimi mtume roho yangu, uhai wangu, hata arudda alayhi salam. Ukisema assalamu alayka ya Rasulallah, Allah anamrejeshea roho. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih wa Abu Daud fi akhir kitab al-manasik babu ziyarati al-qubur 2041 hadithi hiyo. Hapa tunapata mafundisho kwamba ndugu zangu katika imani, kumsalia mtume leo siku ya Ijumaa kuna fadhila kubwa sana, na siku nyingine, kwa mfano sema salamu alayka ya Rasulallah, Allah anarejeshewa roho. Samahani, astaghfirullah. Mtume sala salam anarejeshewa roho. Akisharejeshewa roho, halafu sasa anamuitikia wa alaikum assalam, wa alaika salam, wa alaikum salam, anawajua salamu alaika ya Rasulullah. Na ndio maana unapopita pale katika kaburi la mtume unasema salamu alaika ya Rasulullah, salamu alaika ya Rasulullah, salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Kwa Abu Bakar, salamu alaika ya Siddiq au ya khalifata Rasulillah. Kwa Umar, assalamu alaika ya khalifata khalifata Rasulillah, kwa sababu wamezikwa pamoja. Kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar yako pamoja, wamezikwa nyumbani kwa Mama Aisha radhiyallahu anha, ambapo watu wanaruhusiwa hivi sasa kupita kwenda kumtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwishoni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Samura, Jabir ibn Samura ibn Junada as-Sawai anasema qala Rasulullah, Mtume anasema inni la a'rifu hajaran bi Makkah. Mtume anasema mimi kuna jiwe Maka nalijua, kuna jiwe Maka nalijua. Mtume anazungumza akiwa hai, kuna jiwe Maka nalijua. Kana yusallimu alayya, lilikuwa likinitolea salamu. Kila mtume akipita pale anamwambia salamu alayka ya Rasulullah. Kila akipita pale lile jiwe linamwambia salamu alayka ya Rasulullah. Asema kabla an ub'ath, kabla sijapewa utume. Mtume akasema inni, hakika mimi mtume nishapewa utume, la aarifuhu alana, hivi sasa ninalijua lipo wapi. Rawahu Muslim fi kitab al-Fadail wa Tirmidhi fi kitab al-Manaqib Hadithi ya 3626 wa Imamu Darimi wa Ahmad rahimahumullah. Ndugu zangu katika imani, tuna mambo mawili katika siku ya Ijumaa. Dua baada salati al-asr, tuombe sana sana. Jua kali, mambo hayaendi, mzunguko wa biashara ni mzito, hauendi. Mzunguko wa biashara ni mzito sana, jua kali sana. Wakulaumiwa ni nani? Fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id. Muhammad, wakumbushe kwa Quran wale ambao wanaogopa ahadi ya kufufuliwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu, jua ni kali sana hivi sasa, jua ni kali na mzunguko wa kazi ni mzito mno. Wakulaumiwa ni nani? Ni sisi wenyewe wanadamu. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Misukosuko, maafa, vimbunga, ukame inayokutokeana ni nyinyi wenyewe. Waislamu, mimi ninaweza nikamlaumu Suleiman kwa sababu ni kiongozi, yeye ndio kasababisha haya. Watanzania, tuache mdomo wa pilipili na majivu, hasa wale ambao mnazungumza maneno makali kwenye mitandao dhidi ya viongozi. Kuweni na adabu. Usipomheshimu baba wa mtu au mama wa mtu, huwezi kumheshimu baba yako au mama yako. Huu mzunguko wa kazi, joto kali ndani ya Tanzania si rahisi, sio mheshimiwa rais. Acheni roho mbaya, hasa nyinyi viongozi mnaojifanya mpo mbele katika mambo ya kutetea wananchi. Mna roho mbaya, roho zenu mbaya, nyeusi kama mafiga. Mzunguko wa kazi, madhambi, joto, madhambi. Joto ameleta nani? Maji yanakauka, mito inakauka, wakulaumiwa ni nani? Mito inakauka, jumlisha na roho zetu mbaya, tunakwenda wapi? Kila mtu angalie nafsi yake. Balil insanu ala nafsihi basira. Kila mwanadamu ajiangalie. Jiangalie unapopita pale mlangoni, ukinyosha mkono utafika pale. Kuna watu ni wafupi sana kama chungu, pale hafiki. Jiangalie, kuna mtu ni mrefu pale, ananyosha mkono pale anafika. Balil insanu ala nafsihi basira. Watanzania wenzangu, Watanzania wenzangu, najua mtanijia juu, please njoo juu mpaka uwe kama simba, lakini my friend utatulia, because I know. Nakwambieni, namuomba Allah, Allah ni shahidi, sina chawa na sihitaji chawa. Aliyeniumba ni Allah na ninatembea na kiraman katibin. Acheni kuchonga Watanzania. Joto hili sio kiongozi wa nchi, sio baraza lake la mawaziri. Jua kali hili si sababu ya kiongozi. Madhambi, viongozi mna madhambi, raia tuna madhambi. Kiongozi dhambi, raia jumlisha, unapata madhambi square. Mijitu ina roho mbaya, mnauana, mnanyang'anyana, mnafukuzishana makazini, mnapelekeana sifa mbaya makazini. Watu wanawanga usiku, watu wanadanga usiku, zinaa. Wanamume wanabadilika, wamekuwa mademu. Watoto wa kiume mnatumia sanitizer, mnatumia oxygen. Mtoto wa kiume hivi, Mungu awalani. Mtoto wa kiume unavaa pete kwenye kidole cha mguu, demu kubwa we. The youth, lanakumullah. Hapana, mimi ni Mtanzania na nitasema, sikutaji jina, lakini nitasema tuache uovu, tuache uovu, madhambi, fitna, uchi. Kuna wanamume mnanyolewa nywele sehemu za siri na watoto wa kike. Mwanamke anasuguliwa, sugua gamba. Mtoto anayemsugua sawa sana mtoto wa mama yake mkubwa, anamsugua kucha. What is the next? Taifa la mapweza, taifa la urojo, madhambi. Turejee kwa Allah. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Kimbilieni kwa Allah, tufanye istighfar, tulete istighfar, tutoe sadaka, Kila mtu ataje madhambi. Ya Rabbi mimi mkabaji, ya Rabbi mimi nina demu, ya Rabbi mimi na kimada, ya Rabbi mimi nawanga usiku. Kama ni sababu ya mvua kutokunyesha ugumu, ya Rabbi naacha. Kuna watu usiku mnageuka mbwa, mtu anageuka kuku. Dhambi. Kuna watu wanatembea hapa barabarani, kuna watu wanapita hawana nguo, wako uchi. Hii ndio teknolojia ya Mwafrika, na mtachelewa kuendelea wa Afrika. Jumlisha na roho zenu mbaya. Madhambi, madhambi, madhambi. Allah tupe afya njema. Waponye wagonjwa walioko mahospitali, Allah wape afya njema. Wagonjwa walioko majumbani wape afya njema. Wagonjwa walioko mahospitali wape afya njema. Ya Rabbi, tunakuomba tuondolee ugumu wa maisha. Kama ni madhambi yetu, ya Rabbi, tunakiri madhambi. Mimi mwenyewe Sheikh Hashim na madhambi yangu ya Rabbi, naomba unisamehe madhambi yangu ya Rabbi. Unayajua ya Rabbi, na niliyoyasahau unayajua ya Rabbi. Kama mimi ni sababu ya kunyimwa rehema za watu ya Rabbi, nakuomba Allah unisamehe. Allah tuondolee mazito katika maisha. Tupe na amani na utulivu katika nchi yetu. Tupe amani na utulivu katika nchi yetu. Ya Rabbi, yoyote ni sababu ya Watanzania kukimbia nchi yao, ni sababu ya Watanzania kupigana, afe yeye kwanza mapema, Watanzania tubakie salama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.